Siku ya jana ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2024 ilikuwa ni siku ya mwisho kwa mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Taberon Honie kula mlo wake wa mwisho kabla ya kupelekwa katika chumba kinachoogopwa zaidi ambacho kinaitwa Lethal Chamber kusubiri hukumu yake ya kuchomwa sindano ya sumu itakayofanyika huko Utah, jimbo la Marekani siku ya leo. Taberon ana umri wa miaka 48 na amekuwa akisubiri kunyongwa kwa zaidi ya miaka 25 baada ya kumnyanyasa kingono na kumuua mama wa mpenzi wake wa zamani mwaka 1998. Mnamo Julai mwaka 1998, Honie alimpigia simu mpenzi wake wa zamani na kumtaka amtembelee, akiitishia kuua familia yake ikiwa atakataa. Baada ya kusubiri kwa muda jioni, Honie alichukua teksi hadi nyumbani kwa Claudia Bien, mama wa mpenzi wake huyo. Alivunja mlango kisha kumvamia mama huyo. Alimpiga na kumng'ata, kamng'ata koo, akamchoma kisu sehemu zake za siri mara nyingi, na alikuwa amejitayarisha kufanya naye mapenzi kinyume na maumbile, lakini baadaye aligundua kuwa tayari amefariki. Kulikuwako na watoto watatu walikuwa nyumbani wakati wa shambulio hilo, akiwemo bintiye na mtoto ambaye pia inadaiwa alimbaka na kumdhalilisha kingono jioni hiyo hiyo. Baada ya kutekeleza ukatili huo alikimbia, lakini akakamatwa. Jaji alihukumu kifo mwaka 1999 na amekuwa akikata rufaa dhidi ya uamuzi huo tangu wakati huo. Agasti 8 kitafanyika kitendo cha lethal injection, kitendo cha kumchoma sindano ya kifo. Kawaida sindano hiyo huwa ni mchanganyiko wa dawa tatu: dawa ya kuzuia maumivu, dawa ya kuleta kupooza na dawa ya kusitisha moyo kudunda. Honie amepewa dakika 2 kusema maneno yoyote ya mwisho kabla ya utekelezaji kuanza, na utakuwa ndio mwisho wake. Sasa swali ambalo mimi naliacha kwako, je, waliotekeleza ukatili wa binti wa Yombo wanapaswa kupelekwa ama kupewa adhabu gani? Kwenye comment hapo chini itakuwa ni poa sana kama utatuambia. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana on notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Ali Mshana. Pale TikTok unaweza kunifuata tu kwa jina moja ambalo ni Mshana OG, lakini pale Instagram unaweza kunifuata kwa jina moja tu ambalo ni Ali Mshana, alafu mambo yanakuwa ni poa sana. Asante, mimi naomba nikutakie utazamaji.